Kwa kweli naweza nikasema hotuba ya mama imejitosheleza. Kwanza ameongea kama kiongozi na ameongea kama mzazi. Ameongea vile vitu vyote ambavyo diaspora tulikuwa tuna kiu navyo ya kuvisikia. Huyu ni rais ambaye Watanzania wengi wa diaspora tumekuwa tukitamani kuwa naye. Ameongea mambo ambayo tulitaka kuyasikia. Mama ameonyesha kwanza demokrasia, amesikiliza mawazo yetu na ameweza kuyajibu mambo yote. Kwa kweli ni rais ambaye watu wengi tulikuwa tuna kiu kubwa kwa miaka 5. As you know, miaka 5 tulikuwa hatujapata ugeni wowote. Kwa hiyo mama amekuja kutoa kiu ambacho Watanzania ambao wa diaspora ambao tulikuwa nacho. Naweza tu kusema kwamba mama hotuba yake ni ameupiga mwingi.
Tunamshukuru Mama Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuja kwetu diaspora kuongea na sisi. Alikuwa hana muda kabisa, ilibidi achukue muda wake maalum ili aje aongee na sisi wana diaspora. Kwa kweli hotuba yake aliyotuambia ni mengi, ni mazuri ambayo tumeyapokea kwa mikono miwili, ambayo tulikuwa tunategemea kila siku, kilikuwa kilio chetu, lakini leo ametuhakikishia sisi ambao tuliokuja huku ni alichosema ni kweli. Tulikuja kutafuta ili kutengeneza nyumbani, kusaidia nyumbani. Naweza kusema kama mimi binafsi 75% na ninachopata chote kinarudi nyumbani. Tuna babu, kuna wazee, kuna ndugu na kila kitu tunajenga kwa ajili ndugu zetu waishi. Hata kama tunajenga nyumba ni za biashara, ni kwa tunawapa kazi wale wale wenzetu wa nyumbani. Mama ametuambia tusisahau nyumbani, ambacho ni kitu ambacho tulikuwa hatujasahau. Wakati mwingine tulikuwa tumekuwa disappointed kwa sababu walikuwa wamesema tumejing'atua, tumejilipua. Hatukujilipua, ilikuwa kitu kinatuuma sana, ni kilio chetu, lakini mama ametuhakikishia sio tumejilipua, tumetoka tukiwa kama wazaliwa kutafuta na tunarudi. Kwa hiyo alichosema kwa kweli tumeshukuru sana, ni jambo ambalo limetugusa na tumefurahi, hasa hii tour yake ya Royal Tour imetusaidia pia na sisi kutusaidia kuonekana Watanzania ni watu huku. Mara nyingi tulikuwa tunaulizwa wewe umetoka wapi? Nasema Tanzania, mtu anasema Tanzania ni wapi? Unasema nimetoka Afrika, unamwambia Tanzania, anasema Tanzania ni wapi? Ukitamka tu Kenya, anasema oh, Kenya, Mount Kilimanjaro, yes of course I know. Oh, Kenya safari. Lakini hii tour itatufanya tutambulike, tujulikane, tueleweke sisi ni Watanzania. Nina furaha sana ya kujivuna, kujisikia tena ni Mtanzania, nimezaliwa upya baada ya kuwa najificha kujiita Mtanzania, kwa sababu ukisema mimi Mtanzania, kuna siku mpaka wameniambia umetoka Tanzania, nikasema hapana, ni Tanzania. Akasema is there a village in Nigeria? Nikasema hapana, it's Tanzania, East Africa. Akasema oh, East Africa is in Kenya. Kwa hiyo mama amekuja kutufungua ukurasa mpya wa sisi kutembea na kusema I am from Tanzania, na watu wakatuangalia wakatuheshimu. Mama, asante sana kwa kitendo ulichokuja kututambulisha kuwa kuna binadamu, kuna utu na ni Watanzania.